Harusi yangu nasema hivi, yani kwa mfano mimi sitaki, yani kwamba sija nani, sitaki watu wengi,
Utaki watu wengi, kwa nini sasa?
Wewe tuedit.
sitaki harusi kubwa, nataka harusi simple.
Hamna Mhm.
Kwanza nataka shehe mkuu, shehe mkubwa, yani shehe, namtaka Shehe Haya kwa sababu nampenda sana Shehe Haya.
Shaya.
Shehe Haya huyu anahani sana mkuu, ni ustazi mkubwa hivi.
Ah, wa Magomeni.
Mkubwa wa Magomeni yule ustazi mkubwa yule.
Ehe.
Ningependa, yani mi napenda kwenye harusi yangu yeye
Wawepo watu wa kheri tu, sio watu wa mjini, sio maana yake.
sitaki ile sijui watu sijui eka eka sijui vitu gani.
Sasa kwa nini akate sherehe ni watu?
Sitaki sasa hivi iwe ya hivyo. Nataka iwe yani mimi nataka yani kwamba usda zote nizitoe.
Ah, wewe unataka ende kiimani zaidi.
Unaelewa?
Okay, vizuri kwa sababu kama watu kutunzwa ushatunzwa, harusi ushafanya karibu hata bilioni 1 ishafika, ulishapewa magari.
Unajua, ngoja ngombe. Ngoja ngombe kitu. Kama kufanya harusi kubwa nishafanya.
Kwa sasa hivi nataka wewe istikama tu imetulia.
Ya, sasa nikwambie harusi ambayo naitaka shehe yule ya haya yule.
Haya, sawa, vizuri.
Yani yule shehe watu wa chuo.
Mhm.
Unajua nikwambie kitu, kila siku zinavyozidi kwenda mimi nabadilika. Unaweza kama mimi sasa hivi na swali Uchebe.
Kuswali tumeanza kuswali toka Ramadhani na najua unakesha,
Toka Ramadhani, tangia Ramadhani ile mpaka sasa hivi mi bado naendelea kuswali.
nafurahi na mimi alitambua, hao wengine walijui.
Unalitambua na swali mimi Esma nimebadilika na hivi ninavyokuambia hadi usiku unajua mimi na swali.
Mimi nayafahamu haya.
Saa 8 ile usiku ya saa 8 ile na swali, naendelea na swali. Kwa hiyo yani nahisi na imani yangu na mtu nilokopo naye. Unajua unapokuwa na mwanaume inategemea na mwanaume. Kubadilika kwa mtu inategemea na mwanaume ambaye uliokopo naye, inategemea na mwanamke uliokopo naye. Unaelewa? Mtu niliokopo naye mimi sasa hivi mara nyingi ananiambia vitu vya kimungu, hofu za Mungu, kuna leo kuna kesho, Esma tuswali, Esma tufanye hivi, Esma tuende msikitini, you know, unaelewa?
Kweli.
Alafu umeona vile anaweza akaenda sehemu akakununulia yale majilbabu, akakununulia sima haya maabaya, unaelewa eh?
Wewe hutaki sivyo nguo za. Na dadangu akipendaga uvae nguo za ovyo.
Akakuleta mtandio. Kwani unajikuta na wewe unavutika. Saa nyingine anakwambia anaenda msikitini, saa nyingine anaweza
Alafu dadangu, wanaume sina kitu kimoja. Akikuta tabia yako wewe, anaikuta kama ya akhira tabaki nayo, kama ya shari ajaribu kubadilisha taratibu.
anaibadilisha taratibu.
Kama nguo za uchi dada, unajua kuvaa nguo za uchi uvai.
Yeah.
Hilo mimi nalihakikishia, hata nikifa kesho lazima ununue mabaibui.
Yani hata kama nikivaa yani sio
Anajua sababu wewe ni mtu wa kujistiri, aenda kwenye shughuli, kwenye maklabu unajistiri. Esma sio mtu wa ovyo, sio wa maklabu.
yeah. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu Uchebe, yani umeona?
Kwa jimbo la Makolo, alhamdulillah, tumshukuru Mungu kapata sehemu sahihi.
Ngoja nikwambie kitu. Nisikilize basi. Unaongea sana. Kwa hiyo no, yani nakwambiaje Uchebe? Najikuta nabadilika mwenyewe automatic taratibu. Kweli?
Mashallah,
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, unaweza ukawa na mwanaume anaenda kuswali, wewe umekaa ndani.
haipendezi.
Leo ataenda kuswali.
I don't like.
Leo anaenda kuswali au leo usiku anaamka anachukua mswala na swali. Wewe umekaa unamwangalia. Kesho nafsi inakusuta.
Kweli, kwa nini leo kaswali mumeo mwanaume wako anaswali?
Unaelewa? Kesho wewe kwa mfano Uchebe, una mwanamke mswalina. Anakuacha pale anakuambia mimi naenda msikitini. Wewe utasema poa nenda.
Ah, ukifanya leo kesho nafsi na kuuma.
Unaelewa? Lakini ukikaa hivi nafsi inakuuma. Lakini mbona huyu anaswali mimi siswali au ananionaje? Unaelewa? Kwa mwisho wa siku mimi nilikuwa namwachia, naambia haya poa mimi nalala, nachukua shuka najifunika.
Kweli.
Unaelewa? Anaamka anachukua mswala wake anaswali, mimi namwangalia nalala.
Maana na kwa shehe wana
Kuna muda nikasema huyu mbona kama nimeingia cha kike? Lakini siku zinavyozidi kwenda najikuta na mimi mwisho wa siku akiniambia na swali, naambia twende wote tukachukue uzi.
hiyo ndo ya shehe mmoja hiyo, akiamka alfajiri amwacha mke wake kavitumbua. Kila akiamka ubauti ukamkuta Allah kamjalia jannatu motoni. Kwa nini?
Akafa moja kwa moja.
Anaenda kuswali alfajiri, anamwacha mke wake kavitumbua.
Kwa hiyo nani akaingia peponi?
Mwanaume kaingia motoni kwa sababu kahukumiwa, kwa sababu jambo la kheri analo nyumbani, fanya na mkeo.
Kwani?
Hiyo riski anaitafuta, amwomba Mwenyezi Mungu, amwombe mja yoyote. Sasa yeye ndo muonge mtu alfajiri, huo kaa unamwangalia, lakini
Basi ndo hivyo. Kwani ingawa unaona
dadangu, fanya uolewe tu, mambo mengine haishi.
kwa mwisho wa siku sasa hivi huwezi ukaamini kusema kweli na swali, afu kuna msikiti pale nyumbani pale karibu.
Mimi nataka ndoa ingekula na mimi ukioa naunganisha ndoa yangu mimi hapo hapo, naiunganisha hapo hapo.
Kumekucha. Sasa tulikuwa tunaongelea, subiri kwanza, kwa nini nimeongelea haya mambo? Tulikuwa tunaongelea kwamba harusi yangu natakaje? Harusi yangu nataka, sitaki mambo mengi makubwa, si manini manini, nataka ustazi haya anapiga dua mwanzo.
Mwisho. Yaani nyie mtacheka, mtalia, mtafanyaje?
Tutamroga na Makonde mpaka atie akili.
Yaani tunapiga dua na hani.
Ah, si haramu kujenga mwanaume kwa baadhi.
Sipi nikwambie madufu pale anapigwa. Yaani siku ya kwanza tutafanya hiyo nyumbani tu, labda ile kama pati ya nyumbani, kama kutakuwa kuna hiyo mziki, maulidi na hiyo kawaida vitu viwili hivyo.
Riski yote after.
Lakini siku ya pili sheria haya mwanzo mwisho, yani nyie hamna sijui kibao kata.
Haya upo.
Hamna kibao kata, hamna nini. Yani nyinyi hapo mkifika ni madufu, si mtaondoka, si mtafanyaje, mtajua. Na sio watu wengi. Na hisi watu 50 tu. Hamna 100, hamna nini. Jihesabuni nyie ndugu zangu, mko wangapi? Kama mko 20, kama mko 30, kama mko 40, watakualikwa ni 10. 50 tu. Hamna sijui watu 100. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimekuja kuchunguza hata kwenye harusi yangu. Umealika mi watu kibao, umewalisha, umefanyaje?
Wote wana
Mwisho wa siku yani sura zao nilikuwa naziona kabisa zimekaa hivi, kazi na nchola. Zina yani unaona kabisa kama wengine wanakonyezana, wengine anajishawa
kwa kualika wengine wanawake wenzako bure, wake wenzako wadogo. Wao wajua wachache.
Afu ngoja nikwambie kitu, dunia hii ndogo. Katika harusi zote nilizoziona mimi hapa, nilizoziona harusi zote, unaona mtu anasherehekea harusi, lakini katika ule ukumbi sio, katika ukumbi wote
Nafsi inauma, bwana yake anaoa.
Baada
yule bwana akatembea na wanaume wote, yule wanawake wote, yani ulioalikwa, wale watu walioalikwa, wale wanawake wote katembea nao.
asante, kuna juisi
Ina maana yeye pale yuko uchi, wanawake pale haumwangalii kwamba kavaa suti, wanaangalia mambo tu pale. Haya, mfano mwanamke naye maanake watu wa mjini ndo wale wale tunatembea nao, ndo wale wale mzunguko, ndo wale wale.
Kweli Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah.
Kwanza wewe unawalika watu wa hivyo, sio kuchola tu.
Kama mimi na Priska huyu.
Mtu anakuja anakuchola tu kwa sababu bwanako ashatembea na wewe. Kwa hiyo hata akija kwenye harusi anakuja kusherehekea nini? Au anakuchola.
Anakuja tu kukung'ong'a.
Esma Shaka.
Kukusanifu.
Ukiwa mimi nakuonyesha harusi yangu hapo hapo.
Na ndio maana harusi zetu hazikai kwa sababu tunawaleta wale wale wanaume wale wale wanatuchola tu wanawake zao. Haya, mfano mwanamke, unaelewa? Mwanamke naye unaalika tena ndo wale mashemeji. Ukija kuangalia mashemeji wote kashapita nao wote.
Mashemeji ukimaanisha?
Shemeji. Yaani sikiliza, mimi si ndo mwanamke, ndo nimeolewa pale, lakini wale wageni waalikwa wote walioletwa pale nishapita nao wote. Yaani wote nishapita nao, yaani labda mmoja au wawili. Sasa pale si, yaani nimesema kimfano. So mimi
mpaka mfano wako uko hai.
mfano hai.
Mpaka mfano unamlenga mtu.
Ninaelezea.
Kama unalenga sehemu.
Sikiliza anko, mimi nimesema hivi, mimi kwa mfano nikija nikipata mume nikiolewa safari hii kama watu nitakaalika yaani kama familia tu, familia tu.
Sasa mbona kama mfano unalenga mtu?
Yaani watu 50 tu. Wakizidi sana 60.
Unaposema familia, hebu ifafanue familia ni watu gani?
Watu wangu wa karibu tu.
Maana watu uwezo wakasema watu familia au watu wako karibu, baadaye watu wanawaona wale wale.
Ehe.
Kwa sababu unataka shughuli yako iende mjini.
Watu wa, yani
Kuna kasumba hiyo ya watu kutaka vitu vyao viende mjini.
hapana. Siku hizi hamna hata siku hizi kuna watu wengine wanaoana. Ngoja nikwambie, nitoe mfano hai, mfano hai.
Hasani, yuko huko?
Kuna harusi ambayo nilipenda sana.
Hasani
Unajua harusi ya nani nilipenda sana?
Mm.
Harusi ya Lulu.
Ona.
Umeona walivyoana?
Elizabeth Michael.
Ehe. Wameoana kanisani, marafiki zake wa karibu, unaelewa?
Hata mimi nilipenda yeye, nilimpost na kumpost.
Wakaenda pale, hajataka hata unafiki.
Yaani yeye kaolewa Lulu.
Hajataka unafiki.
Umeelewa eh?
Kutaka kuwaonyesha watu kwamba eti mimi marafiki nini kaolewa.
Aliolewa Lulu. Aliolewa, tunasema akuolewa Lulu, aliolewa Elizabeth Michael.
Kwani unataka kusema yule Majizo hana watu?
Ana watu wengi tu.
Majizo hana watu, ana marafiki wamerukuki, lakini alichokifanya kachukua ndugu zake wa karibu,
Ana watu wengi sana.
Kwenye ngazi hizo hapo utakuwa kwenye ngazi.
kachukua washikaji zake wa karibu tu wale pale, wameenda kanisani, wameoana, wamemalizana, hawajataka shobo kwa sababu ni unafiki.
Ndio nataka hivyo. Ndio nataka hivyo.
Unaelewa? Kwa mfano yule Lulu angeleta marafiki zake pale, au angeleta huyu Majizo angeleta marafiki zake, si wote wanamnafikia.
Mimi naona Esma anaona tofauti.
Kwa hiyo mimi sasa hivi sitaki.
Kashafanya sherehe makubwa, kashafanya kila kitu.
Ndio.
Anataka kufanya
Mimi nimeona siku hiyo, mimi nime kwenye harusi yangu watu wamekuja kabisa, yani nawaona wananinafikia. Nacheza nimevaa gauni ule wa gold na angalia hivi, naona kabisa wananinafikia tu wanakonyezana. Nawajua na nawaona tena mastaa. Mastaa wakubwa, sio kwamba eti nini?
Please basi natosha.
Nimewaona kabisa wananinafikia.
Please ya Latif.
Mtapani.
Ah, basi natosha. Ah, basi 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 basi.
Ndio kweli.
Please guys, natosha.
Nimejifunza Wenyewe nawaona hapa wananisema mimi. Sasa ya nini?
Ukawafanyaje?
Sijafukuza, lakini nikawanyali.
Kwa hiyo Maana yake wasioalikwa ndo wao walikuwa wanaku msioalikwa shughuli ijayo ndio nyinyi ambao mlikuwa mnamuonea kijicho pembe mwanangu.
Wewe naona kabisa na
Kama ukualikwa ulimtizama kwa jicho baya.
Yaani kuna muda amefanya. Sasa nimewalikia nini?
Idi ya leo,
Sio
Idi ya leo
Mimi nikawa najitofahamu tu nacheza, alafu na mimi sasa nikawa nakomesha sasa, ngoja na mimi nikawa nawakomesha, nikawa nacheza, yani nacheza.
Nyanyasa.
Lakini sasa nimejifunza kutokana na makosa.
Kwa hiyo hutaki makosa yajirudie.
Sitaki makosa yajirudie.
Namba yako.
Unaelewa? Haya makosa, na ndio maana mimi ndo yangu imechukua mwezi 3. Nilialika wanafiki watu.
Mwisho ngapi namba yako?
Wanakung'ong'a tu.
We mtu eti umekaa mtu eti mtu wanakuangalia alafu wakikuangalia
Mwisho ngapi?
Sasa.